Hello, the Luck Mom family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Luck Mom Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. I also help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you have any challenge, you can just reach me out. I want to share my number here so that people will not keep on confusing you. This is my number, Debra Nyanchoka, 0727 846 930. That is my number. So I had posted something about maid ambaye alikutana na mamba kwa kiti. Watu wanasema hizo ni stories za jaba. Like mama unaharibu kazi yako. I've gone through the comments anyway. Na nikasema nataka kuambia watu huwezi jua kama kitu ni ukweli until imekufanyikia. So let me know where you are getting me from. Tuone vile kutaenda. I'm passing a message to people. Kama hujui, saa zingine unaweza shangaa, but this is what is happening, na hizi ni vitu zenye zina happen na zimefanyikia wengine. Kama haijakufanyikia usiwahi sema ni story ya jaba. So I'm here because nataka kuambia watu uzuri wa kukeep secret na ubaya, kwa sababu kuna secrets zingine unashindwa kujinyamazia. Kama unafanya kazi Gulf as a maid, kuna secrets zingine unashindwa kujinyamazia mpaka unasema ama nitafute msaada hapa ama nifanye nini. This is a real story. I shared na watu, nimeona watu waamini. Let me share the link. If you want to watch, you can just watch, but I'm passing information, important information kwa wale watu wenye wanafanya kazi Gulf. Kuna rooms zenye watu wanaambiwa wasikanyage. Kuna rooms kwa tajiri yako. Webiora Mboshi, hi Debra, hi, how are you? Kuna rooms zenye unaambiwa usiingie hapa, usiguze hapa, usifungue hii dirisha. Hizi ni vitu zina happen na nataka watu wajue, maybe ukuwe prepared nayo. Unaweza ambiwa usiingie kwa hiyo room, kuna sababu wanakuambia usiwe unaingia kwa hiyo room. Maybe hiyo room ndio wameweka passport yako, ama hiyo room iko na sababu, ama hapo ni mahali penye wanaomba, lakini unaambiwa utaingia kwa rooms zote kwa hii nyumba, lakini usiingie kwa hii room nyingine. So kwa sababu unataka kujua, uko tu curious, unataka ujue nyewe, naweza jaribu nifungue mimi nione nini iko hapo ndani. Yaani kuna watu wengine mtu anasema tu lazima nifungue nione nini iko hapo ndani. So this lady aliniambia tu like, mom, mimi nimefanya kazi, niko karibu kumaliza contract na sijawahi kanyaga kwa room ya Waititu wangu ama Waiguru, hiyo bedroom yao penye wanalala, na niliambiwa nisiwahi clean hapo. Anaenda kumaliza contract na watu walikuwa nadhani ni mgeni. So hajawahi enda huko, but kuna room ya kijana next. Yeye ameamka kama kawaida, anaenda kufanya usafi and I'm sure atakuwa hapa. She might be here watching. So ati yeye akaenda kufungua sasa kwa room ya kijana, yeye amekuwa akiendanga huko kwa kijana, hakuwa amekatazwa, but hiyo siku akaenda kufungua hivi akapata mamba. Akasema juu alisema mamba mtoto. Hivyo the information she gave me is what I just decided to share also. Inaweza saidia mtu mwingine. Hirayo anasema good job mami, may God protect our sisters outside our country watching nikiwa Kahawa Sukari Nairobi. Thank you so much. So yeye akaenda kufungua hivi akaona ameona mamba amekaa kwa kiti. So akarudi sasa akaanza kushangaa ama huyu mama ametoka wapi na how comes nimeambiwa nisiwahi ingia kwa hiyo room hizi siku zote, mbona na huyu mama anaweza kuwa ametoka kwa hii room ya wazazi na amekuwa yani, akaanza kushangaa mbona wananionyesha hivi. Ako karibu by the way, amebakisha miezi around 4 months yamalize contract. So akaanza kuniambia like, mama, mimi sijui nifanye nini. Damaris Magata, hello. So hizi ni vitu zenye ziko kwa manyumba za watu. So mimi the advice I gave her, nikamwambia hizo ni vitu zao wamefuga. Juu sasa unajua kuna kitu mtu anaweza kuuliza advice enyewe, mimi siko perfect. Kuna vitu zingine mtu anaweza niuliza pia mimi nishtuke, sasa nishindwe naweza muadvise aje, because nilimwambia uko karibu kumaliza contract, you have remained with 4 months. Hizi vitu kama ziko kwa hiyo nyumba.
Sauti imerudi? Hebu niambie sasa kama unasikia sauti yangu, niambie hi, just say hi. Haijarudi bado? Hebu niambie kama kuna sauti. Okay. Okay, mamake Angel. Okay. So mi nilimwambia kama hawajakukosea ni hiyo kitu umeona, tafuta. Sometimes ni vizuri, kuna vitu zingine inatubidi utumie wisdom. Nikamwambia we kaa, meanwhile kama hakuna kitu wamekufanyia mbaya, assume like hujaona kitu chochote. Assume like hujaona kitu chochote. Kama watakukosea siku ingine, utafute excuse ya kutoka. Juu sasa hata mimi nilishindwa kumadvise by the way, hiyo nayo ilinikujia tu ghafla juu sikuweza imagine. Juu mimi najua mamba wanapatikana kwa maji. So there is no way mamba anaweza patikana kwa kiti, but kuna watu wengine wanasema ni story ya jaba, but that lady ni yeye mwenyewe alikuwa pale na yeye ndio ali experience. So this is one of the things zenye zina happen kwa manyumba na huwezi elewa, but ukiona umeenda kwa nyumba ya wenyewe wako na vitu zao, usijaribu kupiga picha. Like ndio maana unapata most of the phones za maids zinakuanga monitored. Wanataka kujua what have you done with their property, umefanya nini na vitu zao. That is why unapata watu wengine wanapokonywa simu, mtu anataka kujua unafanyanga nini. Kuna watu wanapitia shida kwa sababu ya uoga. Kuna mtu anafanya kazi pale Gulf, ako pale amewekewa tu maybe kuna mwenye anaona penye analala next room kuna nyoka hapo hivyo inapelekewa chakula. Na kuna wenye wanakuanga tempted, mtu anasema wacha nipige picha nishare na marafiki zangu. Ikiwa vitu za wenyewe ziko kwa nyumba yao hazijakuadhiri wewe. I'm just giving this advice for free. Na una feel like umeogopa, usichukue picha useme sasa unapiga, you want to share with the friends, because hizi manyumba ziko, kila nyumba iko imefunikwa na mambo yake. Kama kuna vile unaweza taka kutoka kwa hiyo nyumba, wewe ngoja, au ni watu wenye wanakosea watu kila siku kila siku. Anaweza amua kufanyia kitu hata uone kama ni kidogo aje, afadhali utoke kwa hiyo nyumba na reason ya kukosewa. Lakini usiseme mimi nimeona nyoka ndio maana nimetoroka. Kuna watu wamerudi nyumbani hata hawaongei. Walishafanywa bubu kwa sababu walikuwa wanaongea sana. Kuna mtu alinyang'anywa simu hajawahi ongea na familia yake kabisa kwa sababu alichukua picha ya ile kitu aliona kwa ile nyumba akaanza kurusha. Ni nini like mom, sasa unatuambia hizi vitu tufanye nini? Nataka kukukumbusha kuwa maombi ni ya muhimu. Maombi ni ya muhimu kama unafanya kazi Gulf. Uwe mtu wa kuomba. Yes, unaweza umekatazwa usiingie kwa hiyo room, usijaribu. Kwa sababu maybe unaweza kupata kuna watu wameshare stories na mimi. Mtu ananiambia like mom, mimi nilienda kwa hiyo nyumba na kazi yangu ilikuwa tu ni kuosha maiti. Iko kwa hiyo room. Unachukuliwa for some days. Huyo madam yeye anaishi nje. Ni kemboi tu, lakini aliitiwa kazi ya pesa mzuri. Alifanya wiki 2. Alisema aliosha maiti 6 ziko kwa room. So kuna rooms zimewekwa vitu za ajabu ajabu. So ni wewe mwenyewe utaomba Mungu wako akuguide. Hakuna mahali kuzuri, but hata Kenya, anywhere in the world, kuna watu wako na vitu zao kwa nyumba zao. Unafaa ukiziona unajinyamazia na unapigana kwa maombi without sharing with anybody, because saa zingine hata unaweza ambia like mom na akose kukusaidia. Like sasa vitu zingine nasikianga kama ziko beyond my power, but ukiwa mtu wa kuomba na kuambia utapenya. Jeria anasema so true, mwenye sikio asikie. Damaris anasema mwambie afanye kazi, lakini hao watu ni Mungu tu. So there is another one. Alisema nyoka yao ilikufa 3 weeks ago. Hawataki kumuona, wanasema alikuwa anaomba sana ndio maana hiyo nyoka ilikufa. Yaani hawataki kumuona, imekuwa ni kisirani. Yaani kuna vitu zingine ukisikia unasikia una shake. Hawataki wamuone na macho hivi. Akipita wanasema yeye ndio sababu, yeye ndio cause. Na ndio maana saa zingine ukifika mtu anakuambia wewe ni Mkristo, mimi nilikuwa nataka Muislamu. Ama mtu anakuambia kama mimi wewe ni Muislamu, mimi nilikuwa nataka Mkristo. Lakini anajua anakuambia nini kwa sababu maybe hamjaelewana na yeye. Madhabahu yake hayajakukubali wewe.
So hizi vitu zina happen na ni ukweli. So kuna watu, ikiwa umeona kitu ya wenyewe ijakuadhiri wewe, nyamaza. Nyamaza na uombe. Mimi hiyo ndio naweza kukuambia. Hiyo isikuwe sababu unataka kusema mimi nataka kutoka hapa kwa sababu nimeona nyoka ingine hapa. Mimi natoka hapa kwa sababu nimeona kitu fulani. Unaweza kosa kufika hata hapo nje penye unaenda. Dama anasema ni ukweli, Mama Kema anasema true. Rachel Njage anasema so true, prayers only help here. Ni maombi. Ni maombi. Hiyo kesi ya nyoka pia imenishtua tu, lakini yule wameanza kumkalia mbaya, anasema ni wewe umefanya nyoka wetu amekufa. So kuna vitu zenye nimeambiwa ambiwa na watu zinanitisha. Mwingine alisema alikuwa anaosha tu vyombo, halafu nyuki wakakuja from nowhere, nyuki wengi tu wakakuja wakajihang hivi kwa hizi ma wardrobes hivi. Yeye anaziona na kila mtu anaziona kwenye nyumba, hadi watoto wanacheza hapo, lakini hakuna mtu anaongelelea hizo nyuki. Hakuna mtu anaongelelea hizo nyuki. So kuna vitu zingine zinahitaji tu maombi. Yaani kuna vitu zingine ukisikia tu unasikia tu umefreeze. Violet anasema true mom, ni kwa family ya bosi wangu tulienda vacation for 2 months. It was hard for me but ilibidi niingie kwa fasting cause was seeing kivuli live ikizunguka room, nilipewa nilale. Nikilala ina come kunivamia, but I thank God nilishinda, but yule mama bosi alinichukia sana. Nasikiza vile Violet anasema. Kuna vitu zenye zina happen zinahitaji maombi. Hakuna kitu inashinda maombi kwa hii dunia. By the way, hata kama hujui kuomba, uanze kujifundisha kuomba. Uanze kujifundisha kuomba. Saa zingine inaweza kuwa mimi naweza sema saa zingine inaweza kuwa sio mamba, lakini kuna kitu umeonyeshwa, yani wanafanya macho yako inaona kama ni mamba, inaona kama ni nyoka, yani wanataka kukuchanganya na spirits za kishetani tu, na wewe huwezi elewa. But ukiona hivi unaona ni kitu kingine, ama unaweza ona ni elephant, yani unaona vitu za kimiujiza miujiza, but ukiwa strong kwa maombi nakwambia utatoboa. Ukiwa strong kwa maombi, like unaomba, unaomba, you fast on your own, na unaambia Mungu kenye kimekupeleka pale ndio unataka, sio hizi zenye ninaona. Saa zingine kuna watu wanaona vitu za kuogofya, but nataka kukuambia kama umejipata kwa hiyo situation, umeenda kufanya kazi, jifundishe kuweka secret. Yes, unaweza chukua picha ya nyoka unitumie like mom, mimi watu watasema oh, umenipea content, mimi nikuja ni share, ona hii nyoka ilikuwa hapa, watu washare washare, but mwisho wewe ndio utakuwa kwa shida. The point is, ukiona vitu za wenyewe hazikudhuru wewe, kemea na uombe. Kusema unataka kuzitoa nje, hapo umeanza kupigana vita na we. Sijui kama mnanipata bado. Kuna sauti? Mnanisikia? Kama unanisikia just say hi. Kama unanisikia sema hi. Unanisikia? Kama unanisikia sema hi. Ikiwa unanisikia sema hi. Okay, thank you Christine. Okay. So nataka kuambia watu ikiwa uko Gulf, ha? Najua watu hawapati chance ya kuomba. You can form groups with your friends. Muwe mnaomba. Kuna vita watu wanapigana nazo silently, mtu anashindwa nitafanya nini, nitaanzia wapi? Kwanza like mama amesema watu wanaweza track simu yangu, ama nimeshatumana nyoka za wenyewe, ama nimeshafanya kitu fulani. Apart from hizo vitu, unaweza tafuta group, you form groups with your friends wenye hata kama mtakuwa mnaongea same language, lakini muwe mnaombeana. By the way, Gulf ni maombi inaweza kukuokolea kwa vitu zote. Kuna vitu zingine watu wanapitia, mtu anakuambia ambako unasikia tu hapana, hii ni story ya jaba, kitu kama hii haiwezi happen. Unaweza kuiona story ya jaba kama haijakufanyikia wewe. Unaona? Inaweza kuwa story ya jaba kwako, lakini haijakufanyikia. Kuna watu wanapitia mengi chini ya maji. Like huyo msichana wa nyuki alikuwa ananiambia tu, anasema tu Hata mimi, hata hao watu hawaongei, wanaona hao nyuki wako pale, lakini hakuna mtu anaongea. Watoto wanaziona pale, hakuna mtu anaongea, na yeye alinyamaza juu hakuna kitu ilimfanyikia. So hizi ni few cases, in few cases watu wenye wanapitia mashida na huwezi ongea. That is why most of the people, Caroline Muranga anasema niko na group ya Powerful Prayer, I'm ex Saudi. Ungetuambia nini yako inakuwa aje at least kwa maombi. Kama uko na group, Caroline Muranga amesema kuna group ya maombi, mnaweza mfuata at least. Unajua sasa tunatafuta ile njia tunaweza kusaidiana apart from kusema kuna vitu zingine hutapigana nazo. Mtu anasema like, mom, mimi nasikianga vitu zinanikunywa damu usiku. Nasikia najikuna, nikianza kujikuna tu kidogo najikuna mwili yote. Na ukiangalia huyo mtu kweli unaona afya yake sio bora. Kuna watu wanakuja wanafuliwa nguo usiku, mtu anakuambia mimi hata sijui hizo nguo zinatolewangwa aje. Mimi nalalanga na nguo lakini nikiamka sina nguo asubuhi. Ninaona watu wananifahamia, ninajipata kwa shimo yenye kwa giza. Watu waanze kuomba kabisa. By the way, ukiwa uko nini, ukiwa faith yako iko chini, you can also share with your friends, waambie wakuombe. Saa zingine unaweza sikia kama hutaki kuomba. Metrin Masinde, mambo la kimampoa sana. Elizabeth Murigi, hi. So nimeshare tu hii information so that watu wajue kuna vitu zina happen behind the curtains, but huwezi jua, na kuna zingine hata unashindwa unazi challenge aje. The only way ni maombi. Maombi ni ngao. Maombi ni ngao, watu wangu. Apart from kusema utasaidiwa, hao watu wanapenda privacy, wanapenda maisha yao. Unapata kuna mtu ako pale ndani, kuna madam ako pale ndani, haendi kazi, haendi mahali popote, lakini ako na pesa. Kuna vitu zake amechunga hapo hivyo. Usimuone ati hana kazi. Oh, Waiguru wangu hana kazi, amekuwa CCTV, ako na kazi kwa hiyo nyumba, kuna kitu anafanya kwa hiyo nyumba. Hutawahi muona akitoka. Watu wote watatoka na hutawahi muona akitoka kwa sababu anajua anafanya nini hapo ndani. Watu wako na kazi za kufanya kwa nyumba zao. Usiwaone tu mtu amekaa kwa nyumba unaona tu hana kazi. Kuna vitu zake anachunga hapo, anajua maybe ikiweza kuonekana, maybe mtu akiona, maybe mfanyikazi akiona kuna shida itatokezea depending na vile walikuwa wameambiwa. So Karo anasema mamu, unasema true, hapa ni maombi ya kufunga na kuomba. Zainab anasema true mama, kila kitu hapa Gulf ni maombi. By the way, tuanze kuongea voice moja ya kuomba. Ikiwa ukipata group, join. Join even our morning devotion. Tunafanya morning devotion kwa hii page 5, between 5 and 6 a.m. So ukipata chance join. Anything yenye inaweza tisha shetani in a way, because shetani hataki maombi. Kuna vitu zingine za kishetani watu wanafaa waombee kabisa. Jana Josiah anasema hapa ni maombi tu. Ruth Njeri anasema masaa yangu ya kuomba ni ya saa 9 usiku. Haya maombi yana nguvu sana. Amen. So ikiwa una face challenge, na hata isiwe ati hizo vitu za kutisha peke yake, pia kuna Waiguru anaweza kuwa ni kisirani kwa maisha yako kabisa. Muombe. Muombe pia wewe ujiombee uone kama maisha haitabadilika. So ukisikia mwenzako ako Gulf na anasema mimi nimeona mamba, usiwahi sema ni story ya jaba. Usiwahi sema ni story ya jaba kabisa. Karo anasema mwenye anahitaji maombi ya 12 midnight hadi 3 a.m. Amepeana namba yake hapa, Caroline Murang'a, +966 534 790 466. Let me pin this comment. Imepotea. Mtaona huyu anaitwa Caro Murang'a. Kama unataka kujoin maombi yake na uko Gulf, you can join. You can join. Mimi kitu yote yenye inadili na maombi, if you are praying, you tell me. I will just also join you because we need to pray for one another. Kuna majaribu yenye watu wanapitia, unashindwa utapigana nayo aje. So let's be there for one another. Ukisikia mtu anasema kuna shida anapitia, usiwahi usema tu upuuze, useme hizi ni uongo, hizi ni story, hii ni content. Hapana. So content itakusaidia na nini so far if somebody somewhere is suffering na hajui ataanzia wapi? Maybe mtu alikuwa anaona hivyo na ameona hakuna Mungu. Unajua kuna vitu zinakufanyikia mpaka unaona hakuna Mungu, lakini watu tumekubaliana kuwa maombi ndio ngao. Mtu akuja a watch aseme tu afadhali niombe, na aombe Mungu amtendee. Tutakuwa tumesaidia watu without saying, oh, this is a content story ya jaba. Hapana, these things are happening. Hizi vitu zinafanyika.
Na watu amuzipati kwa sababu you have not come out to say like you want to create awareness, maybe like the Lucky Mum. So me, I get many cases because watu like I'm trusting the Lucky Mum with my story. Wacha nimwambie, maybe Lucky Mum share this thing itasaidia mtu mwingine. So that is why most of the time nakuja kusema this is what is happening. At least inafungua watu macho. So unajua tu ukipata kitu ya wenyewe usianze kusema unapiga picha. Unaweza kuikemea ukiombea, yes, unaweza ambia watu, lakini si ati unapiga picha, oh ndio hii, then you forward. Simu ziko monitored. Kuna Mungu mbinguni, ukiomba bila kuogopa, ombea hata kwa choo, Mungu atajua. Amen. So ndio nimekuja tu kwa sababu ya that reason ya kuambia watu hizi vitu zina happen. In case umeona kitu strange, kama unataka kutoka kwa hiyo nyumba, hiyo kitu isikuwe ni reason yako kutoka. Mara unasema kwa ofisi, oh nimepata nyoka kubwa. Hao watu ofisi wanajua watu wako na manyoka. Na hiyo manyoka maybe ndio imefanya wakalipwa hiyo pesa. So tafuta kitu ingine tofauti. Mimi msichana wa Wigura aliniambia ni join Islamic. Wewe umeenda kufanya kazi, hujaenda kujoin dini. Na kuna wengine pia wanalazimishwa kujoin dini. So nataka kuambia watu tushirikiane kwa umoja, na ukiona kama kuna tatizo unahitaji maombi, we can pray together, form groups, watu waombeane, at least tutashinda shetani kwa pamoja. So nataka kuambia before I leave, mimi namalizianga biashara yangu, sianziangi ya kwanza, huwa nauza mchele grade 1 ya TZ, hiyo yenye iko na sweet aroma. Ukitaka you can make your order to that number yenye nimepeana. Namba yangu ni 0727846930. That is my number. We do delivery countrywide na tunafanya free delivery. So kama unahitaji you can reach me out. And also we have our new page. Tunaendelea kubuild hii page, scammers wana interfere nayo. I need to share the link of our new page so that in case of anything, kama tunaweza poteza hii page upate tuko na backup. So after this show I'm going to share the link, you can just follow so that tuweze kuinuana kwa pamoja, and let's create awareness in order to make this world a better place for everyone. So thank you so much. I just want to share the link as I end the show.